Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Ndio, na matumaini ya kwamba tuko vizuri kabisa kimwili na kiroho. Siku ya leo tuna neno ambalo linasema nguvu ya maneno, nguvu ambayo iko katika maneno. Niliposoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3, nilikuja kugundua silaha pekee ambayo shetani alotumia kwa kumlaghai, aza kumdanganya au kumpotosha mwanamke ilikuwa ni maneno, tena maneno ya kawaida sana. Yalikuwa ni maneno ya kawaida sana ndo shetani aloyatumia kwa ajili ya kumdanganya mwanamke. Sasa nikaja kuona inabidi niandae kitu kupitia hapa, kwa maana Biblia inasema katika kitabu cha Methali, wacha nikisome Methali 18:18-20 ambayo inasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Hilo ni neno la Mungu. Kwa hiyo nikaja kugundua kwamba kwa hiyo kumbe kupitia sauti kuna mambo fulani ambayo yako. Kaona hii sauti ina nguvu. Maana nikaja na hili neno ambalo linasema nguvu ya sauti. Tunakuja kuona kupitia sauti shetani aliweza kupotosha. Ukiangalia kwa habari za uumbaji, kupitia sauti Mungu aliweza kuumba. Kupitia sauti Mungu alibariki. Kupitia sauti Mungu alilaani. Kasema kwamba nakufa, mtafanya nini? Nitakufa. Kupitia hii sauti. Kwa hapo nikaja kujifunza kwamba sauti inaumba, sauti inalaani, sauti inabariki. Guys, tukipenda kuangalia, fikiri hata kwa maisha yako ya kawaida jinsi sauti yako unavyoitumia. Kuna mara unasema kwamba unampenda mtu kupitia maneno yako, unampenda mtu. Hicho hicho kinywa kilosema kwamba kinampenda mtu, mara kinawachukia na kutukana watu wengine. Hiyo ni nguvu ambayo iko katika maneno. Sasa nikaona wacha niandae kitu hapa. Biblia inasema ya kwamba apendaye kuona siku njema na anayependezwa na uzima auzuie ulimi wake usinene ila. Kwa hiyo ili mtu afikie hatua ya kusema kuna kitu fulani ambacho kinaitwa ulimi, nacho ni kitu ambacho kinasumbua watu mpaka siku ya leo. Watu wengine kwa sababu ya maneno kuwa mabaya mpaka sasa wamekuwa maadui. Sehemu ambao wangesuluhisha mambo aza wangetengeneza mambo ilishindikana, mpaka sasa washakuwa maadui kupitia haya haya maneno. Kwa hiyo watu wanatakiwa wawe makini sana kwa jinsi wanavyotumia maneno yao. Waweza wakachukulia kwamba maneno ni kitu cha kawaida sana, lakini mtu wa Mungu, maneno ni kitu ambacho kinaua. Maneno ni kitu ambacho kinazoofisha. Waweza ukamwambia mtu maneno fulani ukayachukulia ni ya kawaida, kumbe unamuua kabisa. Kumbe unamtoa kwenye yake position. Kumbe unamtia udhaifu kupitia haya haya maneno. Hebu fikiri maneno ambayo unayasema na mtu anabadilika. Kwa hiyo kupitia maneno kuna uwezo wa mtu kubadilika. Kupitia maneno kuna uwezo wa mtu kubadilisha hata plani zake. Maneno tu haya ya kawaida bila kutumia uchawi. Kwa hiyo kuna faida kubwa kuangalia aza kufikiri ni jinsi gani unavyoyatumia maneno yako na unayatumia ukiwa wapi. Watu wengi sana mpaka sasa wamekuwa ni maadui, tena maadui wakubwa, watu ambao wangetakiwa kuwa ni marafiki. Utakuja kugundua tatizo liko wapi. Kuna mmoja alotoa maneno mabaya kwa sababu ya mwenzake, aidha kuna mwingine alosikia mambo mabaya kwa ajili ya mwenzake. Kwa hiyo utakuta hata watu wanatengana kupitia haya haya maneno. Sasa kwa sisi kabila la Mungu, kwa sisi wana wa Mungu, Si watu wa Mungu, maneno ni sumu sana kwetu. Kwa sababu ya nini? Tunakuja kuona kwamba Mungu aliumba kupitia maneno. Kwa hiyo kama Mungu aliumba kupitia maneno, maandiko akasema ya kwamba tuliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo sisi tuna nusu ya uungu ndani mwetu. Kwa hiyo kama tuna nusu ya uungu ndani mwetu, mtu wa Mungu, kupitia maneno unaweza ukaumba kitu fulani. Maneno yanaumba. Angalia hata wazazi wetu wanavyokuambia kwa ajili ya maneno. Utakuta anatoa neno tu fulani ya kwamba nao bitoshi botake, na kweli hautazaa kwa sababu ya neno fulani alolisema. Biblia ikasema ya kwamba kila neno wanalolisema wanadamu watalitolea hesabu. Kwa hiyo kama kila neno unalolisema litatolewa hesabu, ni kwa sababu ya nini? Neno lina uwezo wa kuumba. Kwa hiyo kama neno lina uwezo wa kuumba, inatakiwa tu tunaangalia ni jinsi gani ya kutumia maneno yetu. Ni namna gani tunaweza tukafanya ili maneno tunayoyaongea, aidha maneno tunayoyasema yasije yakaleta mambo mengine ambayo si mazuri kwa familia, si mazuri kwa jamii, si mazuri hata kwako wewe peke yako. Kuna faida kubwa sana ya kukaa kimya, haswa kwa wakati ambao hauko vizuri, kwa wakati ambao unapitia kipindi kigumu. Kwa sababu unapokuwa unaongea ongea kwa kipindi ambacho uko kwenye kipindi kigumu, mtu wa Mungu, yatakuwa ni maneno ya ajabu ajabu, ya ovyo ovyo. Yule mnyang'anyi alipokuwa msalabani na Yesu, maneno machache aliyoyaongea yalimpa nafasi ya kuingia peponi, yalisaidia maisha yake, yalikuwa ni maneno ya maana kuliko maneno yote aliyowahi kuyaongea kipindi cha uhai wake. Akasema ya kwamba Bwana, unikumbuke katika ufalme wako. Habakuki alipokuwa kwenye kipindi kibaya, akasema ya kwamba nitasimama kwenye zamu yangu ili nione lile ambalo Bwana atakalolitenda. Kitabu cha Mhubiri, ukisoma sura ya 3 yote utakuja kuona kwamba kwa kila kitu kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kucheka na wakati wa kulia, wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Kwa hiyo kama kuna hizo nyakati, na hizo nyakati zina majira, na nyakati ni mambo fulani ambayo huwa yanapita, tunaweza tukapitia kipindi kibaya. Sasa katika hicho kipindi kibaya ndo kipindi ambacho watu wengi huwa wanaanza kutoa maneno mabaya, maneno ya laana, maneno ya hasira. Mtu wa Mungu, ukiwa na kipindi kibaya, nyamaza. Ukiwa na kipindi kizuri, nyamaza. Kwa sababu ya nini? Yale maneno unayoyaongea yale ni maneno fulani ambayo yana madhara kwa watu wengine. Daudi alipokuwa kwenye kipindi kibaya akasema ya kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Alikuwa na imani kubwa kwa Mungu wake. Mtu wa Mungu, kundi lenu lishavurugana, maneno yanaanza mabaya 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 mabaya. Utakuta hata watu ambao walikuwa wanapendana sana kupitia maneno tu ya kawaida ambayo huyu alisikia kwamba fulani aliwahi kuyasema, uadui umeanza. Kwa hiyo tuwe ange na maneno tunayoyaongea kwa kipindi chochote kile. Ndio maana maandiko akasema ya kwamba na neno la Bwana liwe kwa wingi ndani yenu. Kwa sababu ya nini? Yale maneno ambayo yako ndani mwako ndo tabia yako. Yale maneno yalokujaa kwenye moyo wako ndo yatakupatia tabia yako. Afu tena sikia maandiko hapa kwenye kitabu cha Methali 18:21 nasema kwamba mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Mauti na uzima ni vitu ambavyo viko katika uwezo wa maneno yako. Daudi akasema ya kwamba sitakufa, nitaishi, niyasimulie matendo makubwa ya nani? Ya Mungu. Sasa wewe angalia maneno ambayo huwa unayaongea ukiwa na kipindi kibaya. Angalia mambo ambayo huwa unayatoa mdomoni mwako ukiwa na kipindi kibaya, ukiwa kwenye wakati mbaya. Mtu wa Mungu, ukiwa kwenye wakati mbaya, Haijakupa ruhusa ya kuwa unaongea maneno mabaya kwa ajili ya Mungu wako. Israeli walipokuwa kwenye kipindi kibaya, wakawa wanamdhihaki Mungu. Katika kule aza, katika ile hali ya kumdhihaki Mungu, hawakufika wanakoelekea. Mwingine nyang'anyi pale msalabani alipokuwa na Yesu, alianza kutoa maneno ya kashfa, hakufika mbinguni wala hakuokolewa. Mtu wa Mungu, Mungu hazihakiwi. Ukiwa na kipindi kibaya usimdhihaki Mungu, usitoe neno ya kashfa kwa ajili ya mwenzako. Kuna kipindi katika maisha, haijalishi uko nani, inabidi ukae kimya. Kuna kipindi katika maisha inabidi ufunge mdomo wako. Biblia hii inasema kwamba hata mpumbavu anapokaa kimya huonekana kuwa ana hekima. Kwa hiyo kuna wakati wa kukaa kimya kabisa. Kama unaona kwamba hapa nikiongea nitaongea maneno machafu, basi kaa kimya. Mtu wa Mungu nakwambia, kuna wapendwa mpaka sasa hawaongei kwa sababu ya maneno yalowahi kutoka. Yawezekana ni wapendwa wawili ambao aza ni marafiki wawili ambao wanapendana sana. Mtu wa Mungu, kama iko hivyo, jilindeni nafsi zenu na maneno yasiyo na maana. Kila neno wanalolitolea wanadamu hesabu, kila neno wanaloliongea wanadamu litatolewa hesabu. Angalia upuuzi ambao uwaga unauongea. Angalia mambo ambayo huwa unayatoatoa mdomoni kwako. Mtu wa Mungu, tuwe makini sana. Neno linaumba. Hapo mwanzo palikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Vyote vilifanyika okay, wala pasipo yeye hakujafanyika chochote kilichofanyika. Kwa hiyo kupitia neno Mungu alikuwa anaumba. Angalia mtu wa Mungu, kupitia maneno yako huwa unamtukana mtu, kupitia maneno yako huwa unamsifia mtu, kupitia maneno yako, kupitia hicho kinywa chako huwa unamsifu hata Mungu, huwa unamuomba Mungu. Kwenye hicho hicho kinywa tena huwa unatukana watu wengine. Kwa hiyo angalia ni jinsi gani unavyotumia maneno yako. Angalia ni jinsi gani huwa unatumia maneno yako. Ndio yote ambayo niko nayo.